Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwenda kuwalisha hao washambuliaji kwenye namna ya kupigiwa pasi. Shomari Kapombe, Abdul Mnyamani,
Abdul Sopu.
No, alikuwa Yanga kaenda Juma Abdul, Mnyamani.
Juma Abdul.
Nimemwona kidogo Kelvin Kijiri. Hawa ndio wanaopiga cross pass. Na nimeona pia nani No, Juma Shaban.
Haji Mwinyi.
Juma Shaban.
Anaweza kupiga pia cross pass. Wachezaji wengi sana wanacheza pembeni huwa wanapiga mipira iende kwenye eneo la 18, lakini hawamlengi mtu nani ambaye anapaswa kupokea huo mpira. Ndio Azam wameangukia hapo.
Nasema hawanyanyui macho.
Unaweza ukanyanyua macho, lakini miguu yako lazima ina makadirio inayotoka kwenye akili yako. Yaani kama na ufriki mpira, najua kiwango cha nguvu unaitumia kwenye kufriki mpira kutoka mguuni kwangu, mpira huu utakwenda kuanguka kwenye eneo lile pale, ama kwa kufanikiwa kumhadaa anayeukaba au kwa kufanikiwa kumfikia yule ambaye anatakiwa kuucheza.
Nikumbusha beki wa Ivory Coast zamani alikuwa anacheza Arsenal, sio zamani niseme, miaka ya nyuma hapa kidogo, Emmanuel Lebu. Alikuwa na uwezo sana wa kupiga hizo cross.
Yaani anakupigia pasi cross ambayo wewe mwenyewe unayefunga unajidai kwamba hii imekuja kwenye eneo langu. Na sasa hicho ndio Azam kimeangusha. Lakini kingine ambacho kimewafanya Azam kadiri walivyokuwa wanashambulia walikuwa wanaonekana wanatoka kwenye mpango sahihi wa kushambulia ni namna ambavyo hakukuwa na mtu anayokota mipira ya pili baada ya kuwa imechezwa na walinzi wa Yanga Afrika. Kwa sababu mipira yote mirefu iliyopigwa walikuwa wanawini kina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Ikianguka inawakuta kina Mudathiri wako pale, wanaichukua, wanafanyaje? Wanaanza safari. Ili uweze kuwashinikiza timu pinzani, lazima mipira ya pili muwe wa kwanza kuweza kuichukua. Na ndio maana unaona kwenye fouls zilizochezwa Yanga amecheza fouls mara 25 nafikiri.
Ndiyo.
Wakati Azam kacheza kama mara 10 hivi au mara 10 na kitu. Kwa hiyo maana yake Yanga walikuwa aggressive sana, walikuwa na wako sharp sana, wako haraka sana kwenda kuingia kwenye njia za mpira na kuchukua mipira kuliko walivyokuwa Azam. Na hiyo imefanyika kwa sababu hata James Akaminko hujamuona kama anacheza kutoka kwenye mstari wa katikati kwenda juu. Ulikuwa unamuona mara nyingi sana anacheza kwenye mstari wa nyuma kwenye 18 yake kuja mpaka mstari wa katikati kwa ajili ya kuua nguvu ya kina Mudathiri. Sasa Azam ni kama waliitenga timu hivi, unacheza kwenye eneo la ulinzi na unacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Hapa katikati kukawa hakuna mtu wa kuchukua mipira. Na kipindi cha dakika za mwishoni, dakika 15 hizi za mwishoni, kama Yanga wangekuwa na bado na energy, nguvu ya kutosha, nafikiri walikuwa wanaweza kuwafunga Azam hata magoli mengine mawili. Ubora pia wa golikipa wa Azam umesaidia kuweza kuwafanya wafungwe goli hili moja, lakini mpango kazi wa mwalimu Kali ulishindwa kuonekana kupata plan B baada ya plan ya kwanza kuwa imeshindikana. Lakini cha kwanza ambacho kimewafanya Azam kupitia changamoto hii nafikiri ni hiyo hali ya
Ile neno kukamia.
Wachezaji walikuwa wanaona leo lazima tufanye kitu. Sasa ukishafanya hivyo ni sawa tu na wewe unajua ukiwa unahisi njaa sana, mimi ikifika nini nitakula. Ukifika huwezi kula vizuri. Utajikuta tu umekula kidogo alafu tumbo kama lime, ndicho ambacho kimetokea kwa sababu akili inakuwa iko sijui kwa Kiswahili chake iko condensed, yani kuna vitu vingi vinaendelea, vimezidiwa hivi, vimejirundika hivi, vinatakiwa vitoke, lakini kutoka lazima kuna muundo wake. Sasa Azam walikuwa wanakosa huo muundo kutoka chini kuja eneo la katikati, kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Hata walipofikiria kutumia pembeni bado mipira yao ilikuwa haina ufanisi kwa sababu walengwa walikuwa hawafikiwi, na ikawawia rahisi walinzi wa Yanga kwa sababu tumeshajua hapa katikati nyinyi mmepaua, hamtaki kupatumia, mtatumia kupitia pembeni. Sisi tunachofanya tunakaa kuskani jinsi mnavyokuja, mkipiga mipira mirefu tunawaangushia watu wetu hapa wanaokota mipira ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Yanga kuzuia kuliko kwa Azam kuweza kufunga goli.
Sawa, Simba Uranga, man of the match Kennedy Musonda. Leo alipewa jukumu zito na ni jukumu ambalo ukiangalia hata mashabiki wanaona kama linastahili mchezaji mmoja tu, Fiston Kalala Mayele, kwenye nafasi ambayo amecheza. Musonda toka ameingia Young Africans mara nyingi anatokea kushoto, ambayo ndio sehemu kwenye ule mfumo wa 4-3-3. Leo amefunga goli. Ukimuona kwenye picha anaweza kuwa ndo striker kiongozi kwenye kikosi cha Yanga.
Anaweza kutokana na amethibitisha alipotoka amini Zambia. Wakati anajiunga na Yanga alikuwa anaongoza kwa magoli katika ligi ya Zambia, na alipokuja hapa alimkuta Fiston Mayele akiwa anacheza namba 9 pale, lakini bado alikuwa anaonyesha kitu katika eneo hilo la mbele, na ndio maana hata katika michuano ya shirikisho iliyomalizika hivi karibuni Yanga kufika hatua ya fainali, yeye ndo hasa amechangia mtu wa pili magoli mengi mara baada ya Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ubora wake ameuthibitisha, ndio maana hata mechi kubwa kama hii ya leo ameweza kuiamua. Na si mechi hii tu, kuna baadhi ya mechi ambazo alicheza katika michuano ya shirikisho ya hivi karibuni, ali dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa, aliweza kuonyesha ubora wake kama huo, na hata leo hii uliona jinsi ambavyo kwa mabeki wa Azam Dani Amoah lakini na Abdallah Heri Sebo walivyopambana katika kumkaba huyu, na hata kuna kipindi kama si kupiga tackle ambayo aliwahi Sebo, basi angeweza kuadhibu hata goli la pili, na hata kipindi cha kwanza alipata nafasi zaidi ya moja, na ubora ambao alikuwa anasema wa mnyanyi wa golikipa Idrisu uliwaweka sehemu salama. Kwa hiyo ni mtu ambaye daraja lake limekuwa kubwa sana na amekuwa na ubora huo, na ndio maana leo hii licha ya Yanga kumkosa Fiston Mayele, lakini akabaki katika eneo la mbele na alikuwa na haha katika maeneo yote, aidha pembeni ama upande wa kushoto, lakini katikati ya uwanja, na ndio maana kuna muda uliweza kuona kwa asilimia kubwa hata mabeki wakati wa Azam katika walikuwa wanashindwa kupanda kwenda mbele, na hasa kipindi cha kwanza. Maana yake kuna kipindi cha kwanza wakati mwalimu ameingia na wa viungo watatu, ilikuwa muda mwingi wako nyuma, na ikawa na hapa wakati mzuri akina Kennedy Musonda kuwa katika eneo la mbele, na hiyo ikathibitisha ubora wake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye Yanga wamenufaika naye hasa kipindi cha dirisha dogo la usajili, na ni mtu ambaye ameingia katika mfumo moja kwa moja na ameleta kitu katika timu, na leo hii goli lake pekee linaamua mechi na anapata hiyo tuzo ama niseme zawadi ya mchezaji bora wa mchezo katika siku ya leo.
Sawa. Chai Rangi, vipi? Takwimu zinasemaje kwa upande huo? Tumeshuhudia Azam akipiga kona nyingi sana kwenye mchezo huu na set pieces nyingi sana, ama zile foul, mipira ile ya adhabu ilikuwa ni mingi kweli kweli kuelekea kwenye lango la Yanga. Takwimu zinasemaje?
Kwanza kwa kipindi cha kwanza wakati mechi inaanza, Azam alionekana kama anacheza sana upande wake, na hiyo ilikuwa inamuonesha kwa mtazamaji uweze unashindwa kujua ni kitu gani ambacho Azam anawaza kufanya, kwa sababu walikuwa wanaonekana wanamiliki mpira, wanapiga pasi, lakini pasi nyingi wanapiga kwenye upande wao hasa, lakini wanapojaribu kutoka kwenda kwa Yanga kushambulia, ikawa inaonekana kama Yanga wana block sana hizo nafasi za Azam kwenda kushambulia, sababu iliyokuwa inatengenezwa matokeo ya kuonekana kwamba sababu inaonekana kwamba
Naam. Wanafanyaje?
wanashindwa kutimiza kile ambacho wanakitaka kwenye kukifanya. Sasa inapokuja kesi kama hiyo kwa timu ambayo inahitaji matokeo ya ushindi, kwa sababu Azam ameingia katika mchezo wa leo akiwa hayupo katika akili ya kusema kwamba kuna kitu cha kujivunia kabla, kwa sababu hili ndio ni kama kombe lake la pekee la kuweza kumaliza msimu katika hali ya kuonekana na kitu fulani. Hiyo kupiga kona nyingi, kujaribu kupiga hizo, kupata hizo set pieces nyingi na kujaribu kufanya attempt katika goli la Yanga, inaonekana ni kwamba walijaribu kuangalia kama wanaweza kutumia hizo set pieces kwenda labda kupata goli, kwa sababu kuna wakati Yanga huwa anaonekana kama set pieces zinamsumbua. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Azam alikuwa anajaribu kufanya kuona kwamba labda tukitumia hii style ya kutengeneza set pieces nyingi, labda huenda tukapata goli kwa njia hii. Lakini ukiangalia kwa performance ya kipindi cha pili baada ya kufanyika mabadiliko ya
Naam. Mabadiliko ya nani?
Pascal Msindo, Kipre Junior pamoja na Prince Dube, unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimeleta mabadiliko katika performance yao.
Ndio. Haya, shukrani sana Chai ya Rangi Kasim Faridi. Na msikilizaji, bado tutakuletea uchambuzi wa mchezo huu, lakini kwa muda huu tukasikie kwanza tangazo moja kabla hatujarejea kwa